بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال شيخ إبراهيم بن عامر الرحيلي حفظه الله: والحزب الثاني وقفوا أهل السنة على أنه لا يخلد في النار من أهل التوحيد أحد.
Naam, ndugu zangu Waislamu, bado tuko na kundi la Murji'a. Allah tulinde tusio katika makundi hayo potofu. Na hawa Murji'a nadhani mnakumbuka tulisema ni wale ambao wanaonyesha kama matendo sio lazima, kikubwa tu uwe na imani. Na wao wako matabaka, na leo kijana wetu anatusomea kundi la pili ambalo linaenda sambamba na msimamo wa Sunnah wal Jamaa kunako Muislamu yeyote atakayekufa yuko na madhambi makubwa na akutubu, lakini akawa ni Muislamu, kwamba huyo atakuwa la yukhalladu fi nar, hatoingia motoni milele. Yani kwa maana hata akiingia hatobakia kule milele, itafikia wakati Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa kwa huruma wake. Naam.
ثم ظنوا أن هذا لا يكون إلا مع وجود كمال الإيمان.
Naam, na hili kundi la Murji'a kama lilivyosema, anasema kwamba mwanadamu hakuna njia ya tatu, ima uwe mwaminifu, yani uwe Muislamu au uwe kafiri. Wewe kusema unaweza kuwa mnafiki, anasema mnafiki ni kafiri. Sasa tafsiri ya mnafiki ni man yudhiru alislam wa yubtinu al-kufr, ni yule ambaye anadhihirisha uinje kama ni Muislamu, lakini undani ni kafiri. Kwa hiyo kusema ni mnafiki maana yake ni kafiri. Kwa hiyo wao wamegawa watu kundi ngapi? Mbili, ima uwe Muislamu au uwe nani? Kafiri. Mbaya zaidi wakasema na ukiwa Muislamu unalazimika uwe Muislamu kamilul iman, yani uwe Muislamu ambaye imani yako imekamilika, imejaa, yani usionekane kwamba unatekeleza katika madhambi. Na hilo kwenye msimamo wa Sunna wal Jamaa haliwezekani kwamba Muislamu kama Muislamu awe maana yake tobo asikosei. La, Mtume alisema kullu bani adamu khata, kila binadamu mwenye kukosea. Kwa hiyo hata wewe umejaa yale madhambi madogo madogo utafikia tu utateleza, lakini wao hawakubali. Kwa hiyo wanasema pamoja na hivyo wakazania kwamba ukiwa Muislamu lazima uwe na imani iliyokamilika. Kwa nini?
Li'tiqadihim anna al-imana la yataba'ad.
Naam, kwa sababu wenyewe wakubali kama imani inaweza ikawa vipande vipande. Nini maana vipande vipande? Kwamba huyu anayakujaa, wewe labda una nusu, labda huyu naye ana nusu mbili, labda huyu ana robo, labda wewe unasema haiwezekani. Waislamu wote wanatakiwa imani yao iwe imejaa, na kama haikujaa maana yake wale wengine ni makafiri. Hakuna kusema iko nusu wala robo, ni makafiri. Naam.
Faqalu kullu fasiqin fahuwa kamilul iman.
Naam, wao wakasema kullu fasiq. Fasik ni nani? Kila ambaye yuko nje ya sheria, maana yake mfano ni Muislamu lakini anazini, ni Muislamu lakini anaiba, lakini maadamu tu ni Muislamu hata kama ana machafu, wao wanasema kamilul iman. Ni Muislamu, kikubwa ni ile shahada, imani yake imekamilika. Naam.
Wa imanu li khalqi mutamathil la mutafadil.
Naam, na wanasema kwamba imani ya waja inafanana lakini haitofautiani. Naam.
Fawafaqa almurji'ata alwa'idiyya fi asli shubhatihim wa huwa da'wa anna al-iman shay'un wahidun la yatajazza.
Naam, na katika kundi lile la alwaidia, yani ahlul waid, manake ni moja miongoni mwa makundi potofu katika mlolongo wa kundi la Murji'a, ambalo wao wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akiahidi kitu ni haramu kwake kiende kinyume. Maana tuna lugha tunapenda kusema inna Allaha la yukhlifu wa'da. Nadhani inaeleweka kwamba kama Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi aliyotoa. Kwa hiyo wao wanachukulia kwamba maadama Mungu aliahidi kwamba watakaotenda madhambi makubwa wakafa bila kutubia wataenda wapi? Motoni. Basi wanasema ni lazima Mungu atekeleze hilo. Hayo masuala kusema anaweza kusamehe, hakuna. Juu Mungu haendi kinyume. Na ndio maana wakati aliwaahidi Kwamba wao wanashuhudia kwamba lazima Mungu atekeleze adhabu kwa wale ambao watakaokuwa wamekufa wako na makosa. Hii lugha ya lazima wao wanaisema hivyo, lakini sisi huko tunasema hapana, watakaokufa wako na makosa katika Waislamu wakawa na madhambi makubwa kinyume cha shirki, ukaulizwa ni wa motoni wa peponi, hatusemi ni lazima waende motoni, hapana. Tunasema hao hukumu yao iko chini ya utashi wake Allah. Mungu akipenda atawasamehe. Jua alijisifu Mungu akasema yaghfiru liman yasha, anawasamehe watakao, na akipenda Mungu atawaadhibu kwa uadilifu wake, wa yuadhibu man yasha. Sasa amekosea. Kwa hiyo sisi hatujui wataingia motoni, tusubiri siku ya mwisho. Hukumu iko nayo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Naam.
Thumma khalafuhum fi natijati.
Naam. Ay natija, ikra.
Falwaidiyatu i'taqadu zawaluhu bilkulliyah.
Naam.
Bizawali ba'dahu fakaffaru ashabu dhunub.
Ashab dhunub. Naam, ni kwamba baada ya kuwa wao walikubaliana na Murji'a kuna kwa masuala haya ya kwamba kamwe Allah hawezi kwenda kinyume na kile aliyoahidi, lazima waadhibu, lakini wakatofautiana kunako matokeo. Aje ni kwamba hawa alwaidia ambao wanasema ni lazima Allah atekeleze waid kwa wale ambao watakaokufa kwa na madhambi, wao waliitakidi kwamba mtu akifa yuko na madhambi makubwa, huyo ni kwamba hana tena cha imani.
Naam.
Kwa lugha nyingine ni kafiri, na ndio maana ni lazima wanatumia ile kauli yao kwamba Mungu lazima afanye nini, amwadhibu. Wao wakasema hivyo. Matokeo sasa, fakafaru ashaba dhunub, ni kwamba wakachukua saa hukumu kwamba kila Muislamu atakayeanguka katika madhambi makubwa, wao ukiwalia kwamba ni kafiri, kwa sababu tayari kule mwanzo walishajengea kwamba binadamu hawatoki nje ya njia ngapi? Mbili, ima uwe mwaminifu au uwe kafiri. Yaani mwaminifu kwa ni Muislamu ni lazima imani yako imefanya nini? Imejaa. Kwa ukianguka tu katika madhambi, wao wanakuambia kafiri, na wakishakwambia kafiri aliishia hapo. Ni kwamba zile hukumu zote kidini ambazo inatakiwa zitekelezwe kwa kafiri, wao wanasema na kumuue au wao waondoke, sababu alikuwa ni Muislamu kageuka kafiri. Kwa lugha nyingine kama karitadi, uweni mali yake chukueni. Kwa hiyo madhara yanakuwa ni makubwa sana, na ndiyo malengo ya kusomeshana hichi kitabu. Usimuone mwenzako amefanya aliyofanya katika madhambi kinyume cha shirki, wewe ukaja ukamkufurisha. Maana kuna watu ni wepesi sana kukufurisha wenzao. Shehe gani ule si kafiri kafiri tu, kiongozi gani ule si kafiri? La wallah. Msi wepesi wa kuwatoa watu ndani ya dini, isipokuwa kama itatokea akatekeleza yale ambayo wanachuoni wamekubaliana. Yako mambo 10 baada ya ikhtilafu, maula ambao walikubaliana kwamba ni nawaqidul Islam, akitekeleza moja mwa ile sawa, maana dalili. Kinyume na hivyo la yajuzu laka dhalik. Au akaja akahalalisha kitu ambacho kinajulikana katika dini kuwa ni haramu, yeye akaja kukihalalisha na kukitetea kuwa ni halali, au kinyume chake akaja akaharamisha kitu ambacho kinajulikana kwa kila Muislamu kwamba ni halali, yeye akasema ni haramu, hapo ndio inajuzu kumkafirisha. Kinyume na hivyo, hata afanye madhambi ya aje, maadamu hajafanya shirki, usije kwa mtoe ndani ya dini. Okopeni sana hicho kitu. Amesema Mtume wetu Muhammad, man qala li akhihi ya kafir fakad baa biha ahaduhum fa in kana kama qala wa illa arat ila ay raja ilay. Mtume anasema Muislamu yote atamwambia mwenzake wewe kafiri, kwa Mungu hukumu hii ya ukafiri inamgusi mmoja kati yenu wawili. Fa in kana kama qala, kama itakuwa umesema wewe kafiri na kweli akawa ni kafiri, hapo wewe umepona, wewe ni kafiri mpaka kwa Mungu. Wa illa, kama itakuwa ni kinyume, ni kwa kuwa ni kosa tu mwenyewe, wewe umesema kafiri, Mtume anasema huu ukafiri unakurejelea wewe. Yaani wewe unajikuta umetoka ndani ya dini bila kujua, unajikuta unasali, unafunga, kumbe muda mrefu wewe ni kafiri. Siku ya Kiyama unakuwa miongoni mwa wale ashabu shimal, katika watu wa mkono wa kushoto. Mungu atulinde tusiwe miongoni mwa wao.